Mpenzi subscriber, natumai mahali popote ulipo uko mzima, uko fresh, uko buher, mahali popote ulipo. Mimi Rom niko sawasawa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai aliyotupatia. Tumemaliza kumuomboleza Raila Amolo Odinga, kiongozi wa mageuzi, kiongozi wa katiba, kiongozi wa demokrasia, kiongozi wa haki za kibinadamu, kiongozi ambaye kwamba ametufunza mambo mengi, mimi nikiwa mmoja wao, kujua haki ya kibinadamu ni yapi, mambo ya katiba, mambo ya sheria, mambo ya kujitetea, ya vitu kama hizo. Kama Wakenya tumefaulu sana mambo mengi ambayo kwamba mnayaona kwa TV, kwa runinga, mnayasikia. Kenya vile tumeendelea katika masala ya haki za kibinadamu, masala ya katiba, masala ya uongozi, masala ya ugatuzi, Ni kupitia viongozi kama hao, mmoja wao akiwa ni Raila Amolo Odinga na viongozi wengine. Tumewaenzi na bado tuko na wao na tutaendelea kuelimika kutoka kwa wao. Yale ambao kwamba wametuachia tutachukua na tutaendeleza na tutaipanua. Asanteni sana Waafrika na ulimwengu mzima kwa kuwa nasi, manake Raila si wa Kenya peke yake, yeye ni wa Afrika, yeye ni Mwafrika na ni yeye ni vile vile wa dunia. Watu nchi mingi zimesoma kumpitia yeye na viongozi wengine. Sasa nishamaliza kuzungumza kitu kama hiyo. Mara mingi mimi huzungumza, mimi huwaambia Marekani ni Myahudi na Myahudi ni Marekani. Chochote ambacho utaona wakizungumza na nyinyi kwa meza, usifikiri wanashughulikia maslahi yenyu, wanashughulikia maslahi yao. Nasema nini? Kwa nini hivi? Waarabu mpaka leo hawajajua ya kwamba wanachezewa, wanapigiwa dili, Wanachezewa game Waarabu mpaka sasa bado hawajashtuka. Hata ile kichapo unaona Qatar ilipigwa, hamasa zimeenda wapi? Aliyempiga Mkatari ni Myahudi. Alitumia silaha za Marekani ambayo kwamba Katari inafadhili. Katari ina nchi za Waarabu zote zile tajiri zinafadhili Muisraeli kupitia Marekani. Kumbuka Marekani ni Wayahudi. Marekani viongozi wengi wao ni Wayahudi, watu ambao kwamba si Wayahudi ni watu kama kina Barack Obama wengine unaona hapo hivyo, watu wachache sana, lakini mweza kuwa mko wengi nyinyi watu wa kawaida, lakini watu wachache wale ambao kwamba wako katika muongozo, ile nyeti, uchumi, mali na uongozi wa Marekani ni Wayahudi. Kwa hivyo Wayahudi, kwa mfano sasa hivi ukiangalia TikTok walionunua ni kina nani? Wakati Donald Trump alisema TikTok, TikTok sijui nini nini, tunataka mtupatie, mtuuzie sisi Marekani. Kumbe si Marekani, Myahudi ndo amenunua ili kuwadukua, kuangalia mnazungumza nini, kuwafuatilia mambo mengi. Kwa hivyo mambo mengi sana duniani ukiona Marekani anafanya ni kwa sababu ya masilahi ya Marekani na Myahudi. Kwa hivyo Marekani na Myahudi ni kitu kimoja. Myahudi ni Myahudi, Marekani ni Marekani, Marekani ni Myahudi, Myahudi ni Marekani.
Hawawachani, liwalo na liwe. Ukiona Donald Trump alikuja akamuita Benjamin Netanyahu ikulu ya White House, wakiwa wawili wakajifungia ndani ya nyumba kwa chumba wakiongea. Walipozinduka kutoka nje, aliyetangaza kwamba vita atasimamisha ni nani? Donald Trump. Na Donald Trump alipokwenda kule baada ya kutangaza kusitishwa na vita na nini na Hamas, na akapatia na Hamas akawapatia masharti na masiku, akamwambia nyinyi ifikapo siku fulani kama hamtajibu tutawakomoa. Vitisho. Ushaona? Sasa wakati Hamas walisema wamekubaliana na mazungumzo, yalikuwa pamoja kwa sababu mkutano ilifanywa wapi? Kule Sharm el Sheikh. Kule Misri mkutano ilifanywa ya Waarabu na Waisraeli, na kundi la Hamas, Uturuki, Qatar na Egypt na Misri. Lakini ukiangalia makubaliano ambayo kwamba unajua mimi yangu wewe nasema Waarabu ni kama bendera. Unaona bendera vile inapepea inafuata mkondo wa upepo. Hivi ndio bendera hufanya. Hivi ndio Waarabu wapo. Waarabu bora wameshiba, bora wanafanya biashara, bora wana cut deals, bora wanapiga madili hapa na pale. Wewe hata ukipigwa, hata ukifanya nini, hawana haja na wewe. Kwa hiyo ukiangalia wamezungumzia mambo ya Gaza, hawajazungumza hata kwamba Palestina watapata uhuru wao. Hawakuzungumza kwamba kuwepo na viongozi wa Palestina katika Gaza. Hawakuzungumza kwamba Hamas watakaa na silaha zao, watahifadhi silaha zao, Hawakuzungumza masilahi ya Wapalestina. Basi wameweka masilahi yao mbele. Kile kitu ambacho kwamba walikuwa wanataka, mimi ninaona ni mbili. Moja ni kwa sababu Benjamin Netanyahu na Marekani sifa yao duniani imeharibika sana kuhusiana na mauaji na halaiki ya Wapalestina. Yao hiyo hawakuiona ni kitu. Presha ambayo kwamba waliweka amani ni kupitia raia wa Israeli, walikuwa wakitaka watu wao. Kulikuwa kuna njama ya kumtaka kumng'oa Benjamin Netanyahu na vyama vya kule Israeli huko. Waisraeli walikuwa wamesema watu wao wanauawa kule, yani waliotekwa nyara. Sasa waliwabana koo. Sasa wakasema hapa vitu tukiwaambia Hamas hivi na hivi hawatakubali, wacha tuwadanganye. Kwa sababu Hamas na Waarabu wamechezwa, kwa sababu Donald Trump hakuwaambia kukiwa na amani wanajeshi wa Israeli wataondoka Gaza. Alisemaje? Wanajeshi wa Israeli watarudi nyuma katika laini, katika sehemu ya manjano ndani ya Gaza kule. Wanajeshi ya Israeli wanathibiti 51% ama 52 ama 55 ya Gaza, ndani ya Gaza kule. Sasa hiyo ni amani gani? Pili, Israel watu wao wote wale waliotekwa nyara walitolewa. Saizi hakuna maandamano huko Israeli huko dhidi ya Benjamin Netanyahu. Unaona? Lakini kwa upande wa Hamas Wale Waarabu ama wale wa Palestina walioshikwa huko West Bank, wale ambao si wale wa kawaida tu, wale ambao wameshikwa tu nyumbani, wamechukuliwa tu nyumbani, wakawekwa kwa jela tu kule, ndio kesho kutwa wakija kuzungumza mambo ya amani wanawatoa pamoja na wao. Kwa nini? Sasa Waarabu walichezewa kwa sababu viongozi wa Hamas wale wa hali ya juu bado wako ndani ya jela kule, na kuna raia karibu 10,000 raia wa Palestina ambao wako kwa jela, ha? Wako kizimbani, wako jela kule Israeli. Kwa nini Waarabu katika ile mkutano wao na Israeli, kwa nini wakusema basi mkitaka tu mateka yenu watolewe na nyinyi pia mtoe wale ambao kwamba wa Palestina ambao kwamba 10,000 ambao wako kule, na vile vile kuna Wapalestina waliouawa wakiwa katika jela na kuna wale waliouawa katika Gaza wakachukuliwa na wanajeshi wa Israeli wakapelekwa huko, ili kesho yake kukiwa na mazungumzo, hawa wakisema wanatolewa wafu wao na pia hivyo hivyo. Lakini mpaka sasa hakuna wale waliofariki, bado wako kule, wamezuiliwa kule Israeli. Wapalestina bado hawana nchi yao. Israeli saizi inaendelea kuendelea, imeanza nakwambia, wanaendelea kuwapiga. Saizi kuna watu zaidi ya 60 raia wa Palestina wanauawa. Mashambulizi ya vita ya Israeli na mabomu bado yanaendelea kule Gaza. Wanajeshi wa Israeli walipoondoka na serikali ya Israeli walihakikisha kwamba wamewacha kikundi ya wanafiki kule ambao kwamba wanawasaidia makachero kule ndani ambao kwamba waliwapatia masilaha wapambane na Hamas. Kwa hivyo ile vita vya wenyewe kwa wenyewe, vita kwa wenyewe kwa wenyewe. Sasa Hamas walipoanza kuwapiga hawa na kuwapiga hawa na kugonga hawa au makachero, Marekani imesema kwamba Hamas imekeuka mkataba wa amani, wanaua raia wake, raia wa Palestina kule Gaza. Umeona? Ya pili, Hamas wamekataa kupatiana mili ya waliofariki, raia wa Israeli waliofariki kule. Hamas wanaambia jameni, tutawapatiaje mwili na kuna vifusi, maporomoko ya majengo, hatuna machine, tunahitaji machine, tunahitaji matrakta, vifaa maalum ya kutoa. Sasa Waarabu saizi tangu bomu ianze kuendelea kupigwa, Waarabu hawajazungumza, hawajakemea, hawajafanya nini, lakini Marekani na Israeli wanasema Hamas wamekeuka. Pia Waarabu pia wanasema kwamba Israeli pia nao wamekeuka kwa kutopeleka chakula. Sasa hizi wamesema kivukio cha Rafah, mahali vyakula vya misaada zinapita, kwenda wapi? Kwenda Gaza. Wameizuia, wameifunga tena. Mateso juu ya mateso, alafu bomu zinaendelea kulipuka, maafa zinaendelea kulipuka. Kwa hivyo hii ilikuwa ni njama. Hiyo ilikuwa ni njama. Hiyo ilikuwa ni njama. Niliwaambia tangu kitambo ya kwamba Benjamin Netanyahu hatakubaliana masala ya kusimamisha vita. Vita yake, vita huko amesema imenini gushi imenini na Hamas kule wanaendelea kupiga Lebanon pande ile. Huku wanaendelea kupiga Mahuthi kule Yemen. Waarabu wamekaa wamenyamaza tu. Waswahili wanasema ukimuona mwenzako anyolewa chako kitie maji. Israeli walisema kwamba watapiga Hamasi kwa nchi yoyote ile. Juzi walipiga Qatar. Na wamesema watawapiga tena. Waarabu wamekaa wamenyamaza, na Waarabu ndio wafadhili wakubwa wa Marekani ambao ni Wayahudi. Nakwambia mpenzi subscriber, je, waona mkataba wa amani kati ya Wapalestina na Wayahudi ni uhakika ama kuchezwa wamechezwa? Bagia comment hapo. Subscribe kwa hii channel yangu mnipe nguvu, na ubage comment, na tukutane katika video nyingine. Mimi ni The One Man Army TV.